Nyumba moja yenye wakazi wasiopungua 9 eneo la Chamwino imenusurika kuungua baada ya chumba cha mpangaji mmoja kuwaka moto. Hawa ni baadhi ya watu wa mahali hapo ambao wameweza kusaidia kuokoa vitu vilivyopo kwenye vyumba vingine, lakini pia na kusaidia kuzima ule moto.
Jina naitwa Ibrahim Mgala. Nikiwa nyumbani nilikuwa naona moshi mwingi unatoka juu, nikajua labda mtu kachoma takataka tu, ila baada ya kuona watu wanakimbilia, inabidi na sisi tuanze kwenda kukimbilia. Kwa baada ya kukuta hapa tunaona moto unawaka, ila kwa milango ya kule mingine ilifungwa, kwa chumba na chumba kilichokuwa kinawaka ni hiki hapa cha kwanza. Kwa baada ya kufika hapa tulimkuta mtu mmoja akiwa anazima peke yake. Alikosa msaada kwa sababu watu wengine walishindwa kuingia. Kwa baada ya kuona hivyo watu wakatoa wazo la kuvunja dirisha na tofali. Baada ya kuvunja dirisha ndio watu wakapata nafasi ya kuingia. Kwa baada ya kuingia tukakuta kitu kikubwa cha waka kilikuwa godoro, sofa na moto mwingine ulikuwa unaanza kupanda juu ya dari kuendelea kwenye vyumba vingine huko. Kwa bahati nzuri tukaweza kufanikiwa pale kuzima pale na kuleta madhara sehemu zingine.
Naitwa Aisha Bindi.
Ndio.
Ni hapa kilichotokea, sisi tulikuwa wote makazini, ila tukapigiwa simu kwamba nyumbani kuna moto unawaka. Kwa hiyo ndo tukakimbilia mpaka tulipofika hapa tukakuta majirani wametusaidia kuzima moto, ila iko chumba cha mwenzetu ndo hakikutoka hata kitu kimoja. Vitu vyake vyote vimeungua na yeye mwenyewe alikuwa kazini. Huyu tulikuwa tunaishi naye, ila alikuwa ni mtu wa kupendelea sana kuwashawasha mishumaa. Taa yake ilikuwa mbovu, alikuwa anatumia tu mshumaa, ila kwa sasa hivi ile taa ilikuwa imerekebishwa na alikuwa anatumia taa kama kawaida. Asubuhi mtoto wake mkubwa ameenda shule au wadogo aliondoka nao kazini kwake.
Wamiliki wa nyumba hiyo wanaeleza namna walivyopokea taarifa na ombi lao kwa wapangaji.
Kibwana Hassan Kagombe, mkazi wa Malipula. Majira ya kama saa 2:45 nilifuatwa na mpangaji wangu mmoja na kunipa taarifa kwamba nyumba yangu inaungua, chumba cha mpangaji mmoja. Baada ya kupokea taarifa hizo, nikafika eneo la tukio na kukuta kweli vijana majirani wanafanya msaada wa kuokoa. Kwanza nashukuru kwa msaada niliosaidiwa na majirani zangu katika uokoaji.
Jina naitwa Juma Hassan Kagombe, mkazi wa Chamwino Magengeni. Mpaka tukio linatokea, sisi tupo kwenye shughuli zetu pale sokoni, tukaletewa taarifa kwamba nyumbani pale kuna moto ambao unawaka kwenye chumba cha mpangaji. Baada ya kufika pale, tukajitahidi kushirikiana na majirani, tukajitahidi kuzima ule moto. Baada ya muda kidogo, fire nao wakaweza kuingia, wakachunguza chunguza, wakasema hapa moto utakuwa umeshakwisha. Lakini kwa mujibu wa habari tulizozipata kuhusu mpangaji aliyeunguliwa na chumba, kwamba hili ni tukio la pili linamtokea toka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi mara ya kwanza, kwa maana hii tukio lake la pili. Sasa hatujajua shida ipo kwenye nini.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa huo amesema kuwa licha ya zimamoto kufika eneo la tukio, lakini gari halikuweza kufika kutokana na hali mbaya ya miundombinu ya barabara.
Mimi naitwa Zainabu Ramadhani Mteta, ni mkazi wa Malipula. Kwa hiyo nilikuja hapa kumsaidia kwa mwenyekiti. Nilipofika hapa hata sijafanya chochote, kuna mama anapita akikimbia analia. Tunamuuliza huku anakimbia, anasema moto. Ikabidi tufuatilie moto ulipo. Moto kwa Kibwana, tukaenda. Kufika pale moto moto kweli. Ila mimi kama mjumbe mtaa wa Malipula, vijana wa Malipula, tena ningeomba wakusanywe kwa kazi waliofanya, utafikiri wao fire. Sijawahi kuona. Kutoka hapo fire ikafika, basi wakakuta wananchi, wakaongea nao. Jambo lao walilolisema kweli ni haki, kwa sababu wamesema jamani, tumefika bila wakati kutokana na nini? Na barabara. Gari letu ni kubwa, kila tukitaka kuingia nyumba zimekaa, huwezi kupita, gari ni kubwa. Kwa hiyo miundombinu imechangia kuto kupitisha gari letu.
Mmiliki wa chumba hicho ambacho moto ulianzia kuwaka na mali zake zote zimeteketea ndani ya chumba hicho ameshachukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi ili waweze kujiridhisha na tukio hilo. Musa Matias, Morogoro.